Na dada wakati anaongea hapa aligusa kitu kimoja, akafungua, alizungumza habari ya Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 aya ya 14 inasema hivi, nisikilize. Nimewaandikia ninyi akina baba, yani sisi, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia nyinyi vijana. Nimewaandikia nyinyi nani? Kwa hiyo sikiliza ujumbe wangu, akasema kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Sorry, nimesoma 13. Anasema nimewaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu, sema nguvu. Na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Turudie wote pamoja. 1, 2, 3. Sema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa tafuta jirani mmoja, alafu utaifanya hiyo ya kwake. 1, 2, 3. Mwambie umeandikiwa wewe kijana kwa sababu una nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yako, nawe umemshinda yule mwovu. Mara ya mwisho ifanye ya kwako. Nazungumza hivi ili ikae. 1, 2, 3. Nimeandikiwa mimi kijana kwa sababu nina nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yangu, nami nimemshinda yule mwovu. Jiulize kama neno la Mungu linakaa ndani yako. Wengine hapa nimefungua Biblia tu anasubiri nimalize saa ngapi. Haleluya. Kitu ambacho nataka tukione kwa haraka, hatuna muda mrefu. Anasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nini? Nguvu. Amezungumza, amewaandikia baba, anasema kwa sababu nyinyi tu mnamjua aliyewaita na vitu kama hivyo. Lakini anasema I'm writing to you youth, young people, young men, kwa sababu mna nguvu. Nataka nikwambie kijana ambaye uko hapa, kama hujatambua ya kwamba ujana ni kipindi tu ambacho umepewa kama zawadi na Mungu, hautakaa ubenefit na hiyo kipindi. Ni kipindi. Anasema nimewaandikia vijana kwa sababu kwenye kipindi hiki cha ujana vijana mna nini? Nguvu. Kuna kipindi kinakuja hautaitwa kijana, na kipindi hiko ambacho hutaitwa kijana hutakuwa na nini? Hiyo naongea taratibu. Hutakuwa na nini? Mwambie jirani yako ujana ni maji ya moto. Mwambie na sifa ya maji ya moto huwa ni poa. Au maji ya kwenu ya moto huwa hayapoi. Kwa hiyo Paulo, Yohana anatuonya vijana. Very strong message. Anasema nawaandikia ili mjue mna nguvu. This is not the time that you should just waste. Hiki ni kipindi, yani kuna utoto, kuna ujana, kuna utu uzima na kuna uzee. Kila kipindi kina mambo yake. Sasa sema kipindi cha ujana, the main character of a young person ni nguvu. Tafsiri nyingine za Kiingereza anasema I'm writing to you young men and women because you are strong and vigorous. Strong and vigorous. Ni kipindi hiko. Kwa nini tuna nguvu kipindi? Kwa sababu kuna mambo Mungu anajua unatakiwa yafanye kwenye kipindi cha ujana. Siku hizi ndio maana nimesema nikisikia mimi vijana hata kama nimechoka naenda, kwa sababu siku hizi kuna a lot of sources of information. Yaani kuna vyanzo vingi vya habari na maarifa to the extent vijana wanasikia miluzi mingi na mbwa anasikia miluzi mingi wanafanyaje? Anapotea. Kwa hiyo kuna story wengine wanasema ujana ni muda wa kujaribu mambo. Simesikia? Kwa hivyo ukiwa kijana wewe jaribu tu lolote, wewe jaribu tu. Jaribu wanawake, jaribu wanaume.
Jaribu kuiba, jaribu kudesa, jaribu tu. Nataka nikwambie a different picture from the Bible, from the church. Ya kwamba vijana sio umri wa kucheza cheza. Ni umri for a special something. Wangapi wako mwaka tatu? Kuna kijana wa kiume amaka wadada wasemaje? Kuna kijana wa kiume anaweza akaniambia ana umri wa miaka mingapi? Mwaka wa tatu. Au na wadada wakaka siku hizi wamekuwa kama wadada wa zamani. Kuna mpaka anaweza kaniambia kwa ana miaka mingapi hapa? Mzee, umetunza miaka mingapi? 26. Wewe uko mwaka wa tatu? Una miaka mingapi? Wewe unatakiwa urudi shule tena. 23 umesahau. Haleluya. Unajua naulizaga swali hili kwa sababu nataka nikulete kwenye point. Nitaelezea baadaye, muda sema hautoshi. Tutaongea sana siku nyingine, lakini nataka niongee kitu hiki. Washabiki wa mpira wanyoshe mikono juu. Naongea leo, nimesema I'm just talking today. Washabiki wa mpira, unajua mpira, yani sio story zile za wale waambia wasubiri sio wakifunga hata mpira jiangalia anaongea. Sasa mpira, mtu anayejua mpira niambie, peak, yani peak ya mchezaji huwa ni miaka mingapi? Yani mchezaji afikia climax, baada ya hapo huwa ni kwenda chini, ni miaka mingapi?
32.
30. Simaanisha na staafu lini? Yaani mchezaji huwa anapanda, alafu kuna umri akifika wachache sana za kumaintain, anaanza kushuka. Hata bei yake wakati anapanda ilikuwa ni tofauti, akifika hapo bei inaanza kupungua. Hata kama ni Cristiano Ronaldo, sijui ni Messi, bei yake inaanza kupungua. Miaka mingapi?
27.
Miaka 28 ndio piki. Baada ya hapo mara nyingi 28, 29, 30 wachache. Baada ya hapo 28, 29 anaanza kufanya nini? Kushuka. Kwa nini? Umri umeenda. Oh, mzee ubaki miaka mingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani I just want to show you, yaani normal tu, maisha tu ya kawaida, jinsi ambavyo mwili wako unavyokwenda. Yaani mwili wako unaweza kuwa unaenda kuliko unavyofikiria. Yaani kumbe hata kwenye mpira wanajua kabisa akiwa na miaka 19, 18, 20 ana nguvu sana. Ataenda atafikia piki ya nguvu kwenye miaka 27, 28. Akianza 30 unaanza kuona na majeruhi majeruhi, anaumia umia ovyo nini, ameshaanza kuchoka. Akifika 31, 2 wengi wanaanza kustaafu mpira. Yaani tayari ushamaliza ujana. Kwenye mpira ushamaliza ujana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu jamaa anavyoandika, anaandika kutusaidia. Anasema ujana, vijana mna nguvu, lakini msije mka make mistake mkafikiri hizo nguvu ambazo mnazo leo mtakuwa nazo milele yote. No. Hizo nguvu ni za kipindi fulani na ni kwa kusudi maalum la Mungu ulifanye kwenye kipindi cha ujana. Sehemu inasema kwenye Biblia, ni sehemu inasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku. Ni Yeremia, ni Mithali, ni Yeremia Mhubiri, kabla hazijaja siku mbaya ambapo utasema haleluya, haleluya. Kwa wengi hapa yani mmebakisha miaka mitatu minne kufika mjini. Ule umri ushakula yani tayari. Sasa jiulize umezitumia wapi hizo nguvu? Umefanya nini? Anyway, tuache. Kwa hiyo anasema naandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Anaposema nguvu anamaanisha vitu viwili vikubwa ambao ni sifa ya kijana. Cha kwanza ni tunazungumza nguvu za mwili, physical. You are strong. Kama ulikuwa hujui kijana, you are strong, una nguvu.
Una nguvu. Mimi wakati naingia nimegonga 40 hapa miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa mimi ni mtu ambaye nina nguvu. Nina physical, unaona? Nakula. Sasa nimegonga 40, nataka nibebe vitu vizito, ni nini? Nikaanza kusikia vitu vinaita huku mgongoni. Kwa hiyo mzee akaniambia, wewe ushagonga 40. Hizi mambo huwezi. Sasa kweli, bado na nguvu, yani naiona kama bado. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna vitu vishaanza kuswitch, kuna activity imeshaanza kuswitch off. Kwa kijana una nguvu physical. Hiyo ni ya kwanza, unatumiaje hizo nguvu ni kitu kingine. Lakini nguvu nyingine ambayo nataka tuzungumze leo, kijana una nguvu ya vision. Yaani umri wa ujana ndio umri wa kudream, ndio umri wa kuota, ndio umri wa ndoto, vision. Huu ndio umri uko ambitious. Unakuwa kama Yusufu. Yusufu analala anaota, anaota amekuwa mtu mkubwa. Anasema anaona sijui nyota zinamzunguka. Ni umri wa ujana. Unakuwa kijana, una dreams kama Yesu, dreams za kukonka dunia. Unakuwa kijana kama Paulo, una dream za kuhubiri injili kwa mataifa. All revolutionaries in the world were young people. Wana mapinduzi wote wa kiroho na maisha ya kawaida walikuwa ni vijana. Kwa nini? You have the power of the vision. And a young man without a vision is an old man. Kijana ambaye hana ndoto, hana dream kwenye maisha, yaani ni mzee. Biblia inasema wazee wataota ndoto, si ndio? Huyo ni mzee. Anasema vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. If you don't have a vision in life, you are not a young person. You might be strong. Kwa hiyo Mungu ameweka hizi nguvu mbili, nguvu hii ya mwili na nguvu ya maono, ili uweze kutumia nguvu ya mwili kuachieve maono. That's the purpose. That's the purpose. Kwanza wanawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu ya mwili, lakini mna nguvu ya vision. You can dream. Alafu anamalizia chini kule, neno la Mungu, the word of God. Neno la Mungu limekaa kwa wingi na nini? Kumbe anasema unaweza ukawa na vision, ukawa na nguvu, lakini vision zako zikawa za kishetani au zikawa ni maono yako binafsi au ni matamanio tu unaona nje. Lakini anasema when the word of God stays in you, unapokaa na Mungu ndani yenu, vision zako zinakuwa zimeongozwa na Mungu mwenyewe. Na anamalizia anasema mmemshinda nani? Yule mbaya. Ni somo kabisa, but I will just try to speak hints chache kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nataka kuongea hapo kidogo kwa habari ya living by vision. Kama unaandika kichwa cha habari, andika kuishi kwa maono au living by vision. Living by vision, kuishi kwa maono. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 29 aya ya 18. Mithali 29 aya ya mtu yule ashikaye sheria. Anasema pasipo maono, where there is no vision people perish. Tafsiri nyingine inasema hivyo. Sasa pasipo maono watu wachafanya nini? Kujizuia. There is no restraint. Maono ni nini? Maono ni picha ambayo mtu anakuwa nayo, ni ndoto ambayo mtu anakuwa nayo. That's a vision. Ni picha. Picha about your future. Na picha hii haitaki kuwa picha tu ya eneo moja. Watu wengi wanafikiri lazima uwe na maono tu ya ministry. Hapana, ukiwa hivyo utakuwa na unbalanced life. Una maisha ambayo yako balanced. You are supposed to have a picture of everything in your life. Na hiyo picha inatakiwa ongozwe na nini? Na neno la Mungu. Kwa hiyo uwe na picha juu ya kama ni maisha yako ya ajira na kazi, uwe na picha juu ya ajira na kazi. Uwe na picha kama umeitwa kwenye familia, uwe na picha juu ya familia. Uwe na picha juu ya uchumi. Uwe na picha juu ya maisha yako ya kiroho. Uwe na picha juu ya utumishi wako ambao Mungu ameweka ndani yako.
You need to have this kind of picture in you. Hallelujah. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kijana, tukikuamsha usiku, tunatakiwa tuwe na ujasiri. Tukikuuliza kwenye maisha unataka kufika wapi, simaanishi kwamba lazima ufike au unaweza ukawa uko sahihi sana, hapana. Lakini walau kuna kitu ndani yako unaweza kwenda, lazima kiwepo. Tukuulize, tujue unataka kufika wapi kwenye maisha. Tukikuuliza kwa habari ya career life yako, tujue unataka kufika wapi. Kama ni mfanyabiashara, tujue unataka kufika wapi. Kama ni kwenye familia, what kind of a family? Tumsifu Yesu Kristo. Leo nataka kuwafunza kitu kingine hapa, nataka kufundisha relationship with purpose. I spare that topic for next time. Huwa na maswali matano kabla hujaingia kwenye mahusiano yoyote. Maswali mangapi? What? Who? Why? When? Now, nimezungumza huo. How, yes. Relationship with what? Purpose. Kwa sababu yani lazima ujue what kind of a family unataka kuwa nayo. Na hiyo familia si kwamba utaitengeneza wakati huo. You start now. The decision you make today will determine what kind of a family you have. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Si kama mnanielewa vijana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema hapa ni kwamba kijana, kitakachokutofautisha na wengine ni dreams, ni ndoto ndani yako. Jesus is a dream. Alikuja kabisa akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri maskini habari njema. Ndio cha kwanza na declare alipojazwa Roho Mtakatifu. Kuwafungua waliofungwa, sijui kufanya nini, na ndicho alichoenda kukifanya. Paulo in the dream, hasa nimetumwa kupeleka injili kwa mataifa. That was his vision. Yusufu alikuwa na dream. Daudi alikuwa na dream. What's your dream? What's your vision? What's your vision? What's your picture? Ukiangalia mbele unaona maisha yako yakoje. Biblia inasema hapa, pasipo maono watu huacha kujizuia. Haleluya. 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 Kuna mambo makubwa matatu ambayo yanatusaidia tunapokuwa na maono. Unapokuwa na maono, maono yana faida hizi tatu kubwa. Namba moja, maono yana define direction yako. Yana define uelekeo. Maono yana define direction. Yaani ukisema mimi nataka niwe profesa, lazima tukuone unasoma, si ndio? Si ndio? Ukisema mimi nataka kuwa mchezaji mpira maarufu, tutakuona unacheza mpira. Ukitaka kwenda Morogoro, sharti la kwanza lazima ufike stendi ya mabasi yaendayo mikoani na utafute mabasi yanakwenda wapi? Morogoro. Kwa maono yana define your direction. Which direction you take is determined by the vision that you have. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watu wengi tupo tu, tumejikuta tupo sehemu tu, yaani tupo. Wengine hata hapa tulipo tupo kama Musa, tumejikuta huko jangwani. Hujui ulifikaje jangwani? Hupo. Lakini tunamshukuru Mungu, hata huko jangwani Mungu atakupa vision. Leo sema amina kwa jina la Yesu. Kwa vision ina determine direction. Ukimwona mtu hana direction kwenye maisha yake, kuna watu ambao wana moyo wa utayari. Sasa simaanishi kwa nia ile nzuri, moyo wa utayari ule mzuri kusaidia watu na nini. Lakini kuna watu wana moyo wa utayari, yaani wewe muda wowote ukimkuta ukiambia sasa twende disco, yupo tayari, ana muda. Ukiambia sasa twenzetu leo tukalale, muda umekwenda tukalale, hayupo tayari. Amwajue watu. Yaani full time twende tukale, twende Kigemu yuko. Twende siku kama hiyo yupo. Yaani mtu wa namna hiyo very rarely anajua nini anachokifanya kwenye maisha. Mtu wa namna hiyo ukimuuliza uko wapi sahi, funga macho, tulia, where are you in life now? Hajui. Lakini tuko hapa vijana ni kama hivyo, maisha ni kama accident. Yaani imetokea tuko hapa chuo kikuu. It just happened. You know, even tukikuuliza ulifikaje fikaje hujui. Uliapply kote kote ukakosa ukajikuta tuko chuo kikuu. Mtu mmoja aliwahi kusema we have to live life by design and not from crisis to crisis. We must plan our lives. We must plan our lives. Life cannot be, if it happened, it happened. But it can be a lifestyle that ours is solve one crisis after another crisis. Kwa it gives you direction. Number two, vision kutokana na kupa direction inakupa discipline. Ndio hiyo inayosema pasipo maono watu wacha kujizuia. It gives you discipline, inakupa restraint. Ile hali ya kujizuia inatokana na maono. Haleluya. Yaani ukiona wewe huwezi kujizuia, it's just a sign that you don't have a vision, au kama una vision huko serious na vision. Mimi nilisoma shule enzi hizo inaitwa Mzumbe. Wangapi washawahi kusikia? Form 6 ndio ilikuwa inaongoza. Ilikuwa inaitwa special school, shule ya watoto wa vipaji maalum. Sijui kwa vipaji vya nini, ila nilikuja kugundua nilipofika pale. Ilikuwa ni vipaji vya kutoboa, sema kutoboa. Sio kwamba una akili, yaani nini? Kukesha mpaka asubuhi, ndio vipaji vya Tanzania. It's the time I realized kwamba kila mtu akifanya anaweza. Yaani vilaza ni wachache sana duniani au hawapo. Kila mtu akifanya anafanya nini? Anaweza. Na kama unabisha, angalia ratiba yule ambaye anakuaga wa kwanza darasani kwenu, alafu angalia na ratiba yako. Utajua tu kwa nini unakuaga wa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Mshike jirani yako, mwambie hata wewe unaweza ukiamua. Amen. Kwa hiyo kule mimi siku ya kwanza narudi bwenini, huku Dar nilikuwa nasoma shule ya day. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kusoma shule ya boarding. Mungu wangu, humu muda wenu sasa. Shule ya day. Nikifika nikisoma mpaka saa 5:30 6 naenda kusimulia kule, ndio unaonekana kipanga darasani hapo Kibasila Secondary School. Kaambia jana nimesoma kweli mpaka saa 5. Sasa jioni nimerudi na madaftari yangu saa 5 narudi bwenini, nakuta bweni tupu, hata watoto wa form 1 hawajarudi. I'm telling you the truth, hakuna hata form 1. Sasa ikija form 1 na kurasa 2. Sema kujizuia, discipline. Discipline. Sema discipline. Ko kuna discipline tulikuwa kwa sababu tulikuwa tunajua yani shule yetu lazima iwe namba 1, sisi lazima tupasue. Yani ukipata sijui 1 point sijui ngapi, nyinyi siku hizi mnapasua hivyo. Zamani kufaulu kupata 1.3 yani ni issue. 1.3 unaweza ikawa ni 1 au 2.4, 1 au 2. Siku hizi nasikia darasa zima point 3, point 7, nyinyi mmebarikiwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, tunasoma, hamna walimu wafundishi na nini, tunasoma. Why? Because we knew where we wanted to be. Hatuwezi kulala. We read, tulisoma, kumbuka tulisoma, hatuna walimu, tulisoma mapepa miaka ya 2000, miaka ya 90, no, nimaliza 2000, 90, tukaenda 80, tukabahatika kupata mpaka mapepa ya miaka ya 70. Tukasolve. Tulipoingia kwenye national examination, yani ni kama vile unajibu sijui ni kama maji, unajibu tu. Unamaliza unajua kabisa nishapata A, nishapata A, nishapata A. Sababu kila kitu unakijua. Tumsifu Yesu Kristo. The discipline comes from the vision. Hallelujah. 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 Yaani ukiona huna discipline kwenye maisha, huna discipline ya hela, huna discipline ya maombi, huna discipline ya utumishi, huna discipline ya relationship, no one thing, you don't have a vision.
Akiandika. Sasa upako wa kumaliza vitabu nao ni mwingine, wa kuanza ni tofauti wa kumaliza mwingine. Niombeni nimalize. Ni cha mahusiano tena, kwamba kujiandaa kuelekea ndoa iliyo bora. Ninachokizungumza kwenye hiki kitabu, kuna mambo ya msingi ambayo watakiwa wajue sasa hivi kama wanakusudia kuwa na ndoa bora. Kwa sababu vijana wengi wanafikiri kuwa na ndoa bora ni swala la ukimaliza chuo ukapata kazi nzuri, unapata handsome boy au handsome girl mmoja, unamchumbia, mnachumbiana, mnachumbiana, alafu mnakwenda kanisani, mnabariki ile ndoa na nini, basi unakuwa na maisha mazuri. Yaani haijalishi wewe ulifanyaje fanyaje huku nyuma, uliitwa sijui Maria Magdalena wa enzi zile kabla hajamjua Yesu uliitwa nani? It doesn't matter. Unahisi kwamba ukifanya hivyo, I want to tell you that is the big lie of Satan. Na ndio maana ndoa nyingi sasa hizi kwenye shida. If you don't have restraint now, you don't have restraint later. Huwezi kujizuia sasa hivi, hutajizuia milele. It's a simple fact. Huwezi kuheshimu wadada na wakaka sasa hivi, hutaheshimu ukiwa kwenye ndoa. Yaani haichange chochote, actually ni mbaya zaidi. Kama ulikuwa hujui, it's even worse in marriage. Hallelujah. Kwa hiyo nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza ni kwamba ukiwa na vision, kama unajua unataka kuwa na ndoa fulani, kuwa na maisha fulani kwenye ndoa yako, lazima kuna mambo utajizuia sasa hivi. Si kwamba huoni, si kwamba eti vishawishi upate, hapana, lakini unajua mimi kuna kitu nakifukuzia kwenye maisha yangu. I can't be like everyone else. Siwezi kuwa kama kila mwingine because their way is different. Maybe they are going to Morogoro, I'm going to Moshi. Tuko chuo wote, lakini nitafika Chalinze, yeye ataelekea huku, mimi nitaelekea huku. I can't copy everyone. Ni kweli ikianza mwaka wa kwanza hapa yanakuja, bado yanakuja ile magari ya kuchukua kupeleka Bashi. Yatakuja, waache watu waende. Wao wana njia yao, wengine ndio wale wenye moyo wa utayari. Hawajui hata wanakwenda ni wapi. Waache waende hata kama bweni zima, unakumbuka kipindi kingine unafika kama hapa, unaingia Ijumaa, Mabibo nzima ni kama iko tupu. Hata kama utabaki mwenyewe bwenini, baki. But you know where you're going. Just a matter of years. Nimekwambia ujana ni nini? Maji ya moto. Miaka michache ijayo, kila aliyepanda majira ya kuvuna yatafika. Biblia inasema Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Haleluya. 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 Kwa hiyo maono yanakupa direction, maono yanakupa kujizuia. Huwezi kuwa na maono bila kujizuia, kijana, huwezi. Unataka kufanikiwa kwenye maisha, kwenye biashara, lazima uwe na discipline. Unataka kufanikiwa kwenye kazi, mimi ni mkurugenzi Vodacom. Lakini kuna discipline. Kuna kipindi unakuta mimi nimeanza kazi, unafanya kazi mpaka saa 7, saa 8 usiku, unapiga kazi. Kwa nini? You have a vision. I stepped into the mwaka wa kwanza niko kazini. I had a dream. Nisema siku moja nataka kuwa mkurugenzi. That was my dream. I had a dream. Was it easy? No. Kuna kipindi niliona kabisa kama vile sasa nakaribia ku give up. But I persisted. And here I am. This is my third year, Director M-Pesa Tanzania. Kwa hiyo it's a dream that gives you restraint. Ujana una changamoto ndio, mwili si unakusumbua ndio, lakini you have to restrain because you know where you're going. Sijui wanakuja, sio wanapaki magari, waache wakati tena wanaambia wadada, sikilizeni nyinyi mabinti, acheni kujirahisisha rahisisha. Yaani hiyo gari mtu anakupitia hapo unachanganyikiwa nayo, mtu akikuringishia mwambie sikiliza wewe. Kwanza hizi gari huwa zina expire date. I tell the truth. Wewe kaangalia gari zilizokuwa zinavuma miaka 10 iliyopita zipo sasa hizi? Hazipo. Mwambie mimi nitakuwa na ya kwangu kali kuliko ya kwako. Kali. Angalia. Mimi nimeanza kupanda daladala, naanza kazi. Angalia chupa nimepaki hapo chini. Yeah. Fortuna kali. Nadanganya mzee? Nadanganya. Kali. Lakini nimeanza na hata hela ya kula na unaungaunga, yaani unaenda Mzee alikufa, unaacha hela ya matumizi nyumbani, hata nauli unaungaunga. It's just the difference of time. Ni issue ya muda tu na restraint. If you have the discipline, you pray and you wait on God, your time will come. Sasa wewe ndugu yangu, you are killing your vision just because unataka kuharakisha kupata mama. Doesn't work that way. Hallelujah. Na sina muda, yani ndio maana nalipua, nataka niwape tu hints because I don't have time, but I want to tell you, kama una vision tutaiona kwenye kujizuia. Waache wengine waende, sijui waingie kwenye magari yao, waache wengine sijui wafanye nini, waache wengine wakimbie kusali, muda wa kusali, waache wengine wafanye chochote. As long as you know what you're doing, keep on doing it. Amina. Lakini point ya tatu, vision gives you energy. Sema energy. Energy. Yaani ukiangalia, kasome habari za Yusufu, mwangalie yule mtu. Mimi nakuhakikishia wengi tungefika sehemu tungekata tamaa. Kweli. Ndugu zako wanakuchukia, unajua, wanakusema vibaya, baadaye wanataka kukuua, baadaye wanakuuza, unafika huko utumwani nako, una sijui mtu bosi ana mke wa bosi anafanya nini, unawekwa gerezani, unateswa, unakaa gerezani, unawasaidia watu, unaambiwa ukifika huko uraiani wakukumbuke, wanakusahau. Wengi wangekata tamaa, lakini ile ahadi ilikuwa mbele yake. Anakumbuka tu, Mungu aliniambia kuna majira yanakuja, nyota zitanizunguka. He knew that vision. He had it. Alikuwa nayo. Alijua that time will come. Na hiyo ndio imempa nguvu ya kusonga mbele katikati ya changamoto. In the midst of enmity, of pressure ya watu wanaokatisha tamaa, ya changamoto, ni watu wenye maono watakaosonga mbele. Watu wenye maono, people with vision. Kuna binti mmoja hapa wiki miezi miwili mitatu amenisumbua. Yaani alikuta na ubiri Emmaus, akaniambia nina shida nini, sijui nina ada, nimefukuzwa shule, sijui na nakaribia kumaliza mitihani, naomba unisaidie, sijui nini. Sasa unajua hizo kesi nazipataga nyingi, shadili na vijana. Nikaisikiliza lakini sikuchukulia sia. Alivyochukua namba yangu ilikuwa ni kosa. Siku moja alipiga ananiambia niko hapa sijui field nafukuzwa. Nikasikia Roho Mtakatifu anaongea na mimi nimsaidie. Nikamsaidia. Binti mama yake sijui ni kama ameparalyze na nini hawezi. Juzi ananitumia matokeo hapa. Niambia nimemaliza chuo. Mshukuru Mungu. Amefaulu vizuri. Ukiwa na vision you not accept to give up. Watu wanaokata tamaa ni watu ambao hawajui wanakoenda. They don't know where they're going. You give up easy. But when you have a dream, a vision, ukiona ule utukufu ulio mbele yako, utavumilia mateso ya sasa kwa sababu ya utukufu ule ujao. That glory. Maono yatakupa nguvu, hata kama ni kuamka saa 10 utaamka saa 10. Hata kama ni kukesha utakesha, just because of the vision. Wakati watu wanakata tamaa juu ya maono wanarudi nyuma, wewe utasonga mbele because of the power of the vision that is in you. Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Kwa vijana, kijana bila maono ni mzee, is a disaster. It is a disaster. Leo kamuombe Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, mimi umeniumbia nifanye nini hapa duniani? Niwe na familia namna gani? Niwe na utumishi. Mungu ameitia kila kijana lazima mtumikie Mungu. Utumishi wa namna gani? Unataka nifanye nini kwenye umri wa ujana? Ujana, huu ndio umri. I tell you the truth, miaka 10 ijayo hapa, nyinyi hapa wote ni watu tofauti. Tofauti. Yaani tungeweza kuwakusanya hivi mlivyo 10 years. Wengine mawaziri, wengine wabunge, sijui wengine wakurugenzi, wengine mameneja. Tunaomba Mungu kusiwe na ambaye atashinda.
Mungu. Tunachoomba Mungu, kama ikitokea opportunity ya kukutana hapa, tusije kukuta mtu mmoja anajuta, ana regret. Kuna ile miaka yetu ililiwa na nzige, ana regret kwa sababu kuna miaka ilipita ya uharibifu kwenye maisha yake. Sio na huyu mtu. I want to tell you, 10 years, what you sow today you reap. Hallelujah. Kwa kwenye fellowship ya vijana tuliambiwa hivyo miaka kama 10 imepita, 15. Niambia miaka 10 ijayo hapa utavuna kila mtu alichopanda. Saa hii kama tukikusanyana hapo tuko kwenye ile fellowship, kuna watu wengi wangetoa machozi. Don't waste this time. Nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu na mmemshinda yule mwovu. It's by the word of God that you overcome. Ruka, kimbia, mkimbie Mungu, hangaika na mambo yako, lakini ujue one day, siku nasema zile siku mbaya zikija, you will remember and you remember by regret that you wasted ujana wako without a purpose. Funga macho yako. I want everyone to think about his life. Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Wewe unakuwa na nukta kwenye maisha yako, unatafakari wewe umetoka wapi. Why are you here? Where are you going? Inawezekana uko hapa una ujasiri tu sababu una baba analipa ada, una kaka, una nani. You don't even take time to think about your life. In a matter of a second, hao watu wote Mungu anaweza kaondoa, you will remain alone. Where are you going? What's the vision? What's the position of God? Mungu ana nafasi gani kwenye maisha yako? He created you for himself. Where are you going? Maamuzi unaofanya, unafanya kufuata mkumbo wa watu wengine au unafanya kwa sababu unaongozwa na Mungu, unaongozwa na Roho Mtakatifu? Where are you going? Wengine mpo kwenye mahusiano ya ajabu ajabu, una wasichana watatu, una wavulana sijui vitu vya ajabu. Where are you going? Mpaka lini utaendelea na maisha haya? You're destroying your own life. Na umri unakwenda kusubiri. Mungu anasema ninawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. This is the time nimewapa nguvu, na uzitumie hizo nguvu kumtumikia Mungu. The time will come, hizo nguvu utakuwa nazo, tabaki ukijuta na kusema ningejua, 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 but it will be too late. Uko hapo unataka kubadilika. You want to turn around your life and start afresh. Nataka kwa ujasiri nyosha mkono wako juu. Unataka kuanza upya na Yesu. You know you have messed up. You know you have messed up, confused everything. Na unataka kuanza. Nataka niwaambie vijana, it's not easy, but it's the right way. Ile njia inaelekea kwenye uzima imesonga na ni nyembamba na ni wachache wanaiona, lakini ndio njia sahihi. Wengi wamefuata mkumbo, wamefuata njia pana, rahisi, easy, kila mtu anaifuata, ina company, ina marafiki wengi, but it's heading to destruction. Inaelekea kwenye uharibifu. Very few can see the narrow path. Na imesonga, ina mateso, ina kusimama mwenyewe, ina kutukanwa, kuitwa majina, sijui sister, sijui padri, sijui mlokole, sijui ni nani, whatever name they throw to you just because you don't want to associate with them. But it is the right path. Oh, uliyenyosha mkono kwa ujasiri kabisa, simama juu. Just stand up. Stand up. We want to pray for you. We want to pray with you. We want to pray with you. Hatuna nafasi ya kutosha hapa. Tutaomba, lakini tutataka baada ya kuomba hapa viongozi watatoa matangazo nini ufanye. Tutasali pamoja. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako leo ya kwamba Na kuyafanya mapenzi yako katika ujana wangu. Ninaomba unirehemu nilipotumia nguvu zangu vibaya. Ninaomba unihurumie niliposhindwa kusimama kwenye nafasi ulioniitia, na unitakase kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuomba sasa Bwana, uje kwenye maisha yangu, utembee na mimi, uniongoze, unifundishe njia nipasayo kuiendea. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, kwa jina lako ninamkataa shetani na mambo yake yote na anasa zake zote, ninazikataa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu na ufanye makao katika maisha yangu. Inua mikono yako juu niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Umewapa kibali cha kulisikia neno lako juu ya maisha yao. Wewe umesema wanayo nguvu, na ni kweli umewapa nguvu, lakini Bwana, wengine wameitumia vibaya na wameharibu maisha yao wenyewe. Ninaomba rehema, ninaomba neema yako iachiliwe juu ya kila mmoja saa hii. Uondoe hali ya kujihukumu na uachilie nguvu mpya ndani yake katika jina la Yesu. Umsaidie kuanza upya kwenye maisha yake kijana huyu. Umpe ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Bwana, hata kama maamuzi yatakuwa na gharama, kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo umpe maamuzi ya kuyafanya kwa utukufu wa jina lako. Ninajua wengine wanatakiwa kuvunja marafiki, mahusiano ya marafiki wa kiume, wa kike, marafiki wabaya. Wengine wanatakiwa kuacha tabia ambazo ni destructive kwenye maisha yao. Naomba wape neema, naomba wape nguvu ya kufanya maamuzi sahihi, ili mbegu wanayoipanda leo Bwana akapate kuivuna kwa furaha. Miaka 5, miaka 10, 20 ijayo, tukalitukuza jina lako kwa ajili ya maisha ya kijana mmoja ambaye alifanya maamuzi usiku wa leo. Bwana Yesu, pokea heshima, shukrani, sifa na utukufu kwa kweli Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.